Mtanange TV bado tuko hapa KMC kuzungumza na wachezaji wa KMC. Kubwa zaidi leo ni Media Day na tuko hapa kuhakikisha kwamba taarifa mbalimbali zinakufikia. Naitwa Salome Naftar, nyuma ya kamera ni mwamba kabisa Kenny Junior. Mambo vipi?
Poa, mambo?
Uko poa?
Niko vizuri.
Unajisikiaje?
Alhamdulillah, najisikia vizuri.
Hongereni sana kwanza kwa ushindi ambao mliupata kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Singida Black Stars.
Asante sana.
Ya, kinachofuata hapa ni mechi dhidi ya Young Africans. Ushindi dhidi ya Singida Black Stars umeleta chachu gani kuelekea mechi dhidi ya Yanga ambao ukitazama Yanga wametoka kudondosha alama mbili muhimu?
Matokeo ya mchezo wetu uliopita kiukweli yametupa nguvu, yametupa hali, yametutoa sehemu moja, yametupeleka sehemu nyingine. Ukiangalia table ilivyo ni table fulani ambayo ina pressure sana. Kwa hiyo sisi kupata matokeo ya juzi kiukweli yametupa nguvu fulani ya kupambana katika michezo inayokuja, sio tu mchezo ambao na Yanga, bali ni michezo yote ambayo imebaki katika ligi.
Lakini mchezo na Yanga ndio mchezo ambao unakuwaga na tension kubwa, ambapo ukitazama watu wengi wanazungumza kwamba nyie timu za madaraja ya kati mkikutana na timu kama Simba na Yanga huwa mnacheza kwa nguvu nyingi, yani ni kama mnakamia. Kunakuwa na ukweli kwenye aina ya maandalizi mkikutana na Simba pamoja na Yanga na maandalizi ambayo mkikutana na timu za kati?
Kwa hilo la kukamia sina uhakika nalo, lakini mi naona maandalizi ambayo tunayafanya katika michezo mingine ndio yale yale ambayo utafanya katika michezo hii mikubwa. Huwezi kukataa kusema kwamba Yanga, Simba na Azam ni timu ambazo kidogo zimetuacha mbali katika uwekezaji, labda ubora. Tunapokutana uwanjani, unajua timu hata ikiwa bora wao watakuwa 11 si 11. Kwa hiyo pale ni ushindani unaendelea, umeona. Kwa hiyo ile wao wanakuwa na advantage kubwa ya kushinda kwa watu nje ya uwanja, lakini vile mnavyoonyesha ile effort ya kupambana ndio ile inapoonekana kwamba nyinyi mmekamia mchezo, si ndio? Aha. Kwa hiyo hilo la kukamia sina uhakika nalo, kama tunakamia sina uhakika nalo.
Baada ya mechi huwa mnazungumza kitu gani kama wachezaji, hasa mkiwa mmepoteza mchezo? Nini hasa huwa binafsi, ukiachana na benchi la ufundi, kama wachezaji huwa mnazungumza kitu gani?
Baada ya mchezo unapopoteza kiukweli inakuwa sio siku nzuri, na hata kama ni wewe kazini kwako unapoona changamoto imezidi uwezo, huwezi kuwa na amani. Kwa hiyo tunakaa, tunaongea kwa pamoja, bwana, tulikotoka, tulipo, tujiangalie tutaenda wapi, tunarekebisha vile ambavyo sio vizuri, tunajiandaa kufanya mazuri kwa michezo ambayo inakuja. Tunapeana nguvu, tunapeana moyo, tunasisitizana pasipo kukata tamaa, ndo tunaingia tena kwenye michezo mingine.
Kuna malengo ya timu, lakini pia huwa kuna malengo ya mchezaji. Kama timu msimu huu 2024 2025 mmetoka nafasi ya 11 hadi nafasi ya 5, malengo yenu msimu huu ni kitu gani hasa?
Kwa malengo ya timu, malengo ya timu ni kuhakikisha timu inabaki kwenye ligi, cha kwanza kwenye ligi, cha pili ni kuhakikisha timu inaenda sehemu salama. Na cha tatu ni kupambana, kuipambania nembo, kuhakikisha baada ya msimu kuisha wote tunacheka, tunafanya sherehe. Umeona? Aha, maana hakuna mtu anayependa aondoke kazini kwake labda kama timu imeshuka, hakuna anayependa hivyo. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupambania KMC, kuifanya iwe bora, timu kwanza alafu mchezaji baadaye.
Malengo kama mchezaji?
Malengo kama mchezaji, kila mchezaji anakuwaga na malengo yake katika karia yake. Kwangu mimi malengo ni makubwa, alafu malengo pia ni siri ya mtu. Pia labda cha kuambia tu kwamba hapa hatujafika, hapa tunapofanya kama daraja, imradi na isaidie kupushi malengo na kutimiza ndoto zile ambazo umejiwekea mtu binafsi. Kwa hiyo tupo tunapambania bado malengo yetu na ndoto zetu.
Imezoeleka kwamba ili mchezaji wa Kitanzania uonekane umefanikiwa ni lazima ucheze timu hizi kubwa, hasa Simba pamoja na Young Africans. Kati ya timu hizo mbili unatamani kucheza timu gani?
Kufanikiwa kivipi? Kufanikiwa kivipi?
Yaani ili uonekane umefika hatua kubwa zaidi, kwa sababu zile ni timu ambazo zina madaraja ya juu ambazo ukiangalia pia ndio timu ambazo zinawakilisha kimataifa, tofauti na hizi timu kama za chini ambazo hata zikipata nafasi ya nne pale zikiingia hatua ya makundi tu ni mara chache sana kutolewa, tofauti na timu kubwa ambazo zinafika madaraja ya juu na mchezaji unapata fursa ya kuonekana zaidi.
Kwa nini umenitajia timu za Tanzania tu? Timu si
Wanasema kwamba unaanza chini kama ambavyo umesema, unaanza KMC kama daraja. Kwa hiyo unaanza chini, unapanda hatua ya juu, unafika juu zaidi.
Kwani siwezi kutoka KMC kwenda Uarabuni?
Inawezekana pia.
Okay, basi nitajie timu hata nyingi nyingi tu.
Kwa hiyo basi tukiachana mimi kukutajia timu, unatamani kucheza timu gani baada ya kutoka KMC?
Natamani kucheza timu yoyote ile ambayo itakuwa tayari kimakubaliano. Wajua mchezaji kwa sasa hivi soka lililopo sasa hivi tunaona hata nje huko mchezaji anatoka timu kubwa anaenda Uarabuni. Umeona mtu anatoka. Kwa hiyo sasa hivi mpira umekuwa ni mchezo wa kipato, ni biashara kubwa. Kwa hiyo mchezaji sasa hivi sio kama zamani watu wanaangalia kwenda kucheza timu fulani. Sasa hivi watu wanaangalia mfuko wako ukoje. Okay?
Kila mchezaji anatamani kushinda kombe, na ukitazama kwa asilimia kubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania ni timu mbili tu ambazo kwa asilimia kubwa zinapishana. Azam aliingia kidogo pale mara moja akajaribu, ajarejea tena. Timu mbili pale ndio zinapishana, Simba pamoja na Yanga. We kama mchezaji ukiwa katika timu ya KMC, unadhani inawezekana siku moja mapinduzi yakafanyika, hizi timu kama KMC mfano kama nyie hapa mkaweza kubeba ubingwa? Nini hasa kifanyike na nini kinashindikana?
Kwanza tuache muda uende, tuendelee kupambana. Lolote linaweza likatokea katika mpira, tuendelee kumwomba Mungu. Naamini kwa kile ambacho kimepangwa na Mwenyezi Mungu hakiwezi kubadilika. Kwa acha tu siku ziende.
Mambo yatakaa sawa.
Mambo yanaweza kukaa sawa.
Lakini nini unadhani kinakwamisha? Ni kwamba timu zile zina uwekezaji mkubwa kuliko hizi timu za madaraja ya kati? Huenda ukitazama wachezaji katika timu zao, tukizungumzia Simba na Yanga, wana wachezaji wengi wa nje tofauti na timu nyingi. Unadhani wachezaji wa nje wanakuja kuchagiza hasa kuleta ushindani mkubwa kwenye zile timu za juu?
Wachezaji wa nje.
Yes.
Hiyo kwa wachezaji wa nje sina uhakika nalo, maana ukiangalia tuna klabu nyingi tu za madaraja ya kati wana wachezaji 10, wachezaji wa nje mbona wabebi ubingwa? Umeona? Kwao ni uwekezaji, quality, umeona? Tuache siku ziende. Tuache.
Lakini unatamani siku moja na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wamebeba kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama kucheza nje zaidi?
Hilo ni tamanio la kila mchezaji, kila mchezaji. Unajua unapocheza na wewe unaandika historia, utakuja kusimulia hata ndugu, jamaa, marafiki. Utawaambia mimi bwana nilikuwaga mchezaji na ushuhuda wangu ndio huu. Unajua kuna stori nzuri zinaendelea baada ya mpira kuisha, na stori nzuri ndio hizo sasa, kwamba bwana sisi tulitoa ubingwa, tulifanya hiki, nilipokea hiki. Hiyo ni ndoto ya kila mchezaji kiukweli.
Kunakuwa kuna shida gani hasa au changamoto kiasi gani kucheza katika uwanja wa nyumbani lakini ukiwa unacheza na timu nyingine kubwa unashangaa mashabiki waliojaa pale ni mashabiki wa timu pinzani tofauti na nyinyi ambao mko nyumbani?
Kwa mashabiki kujaa inatokana na uwekezaji. Timu hizi ni kongwe za zamani, si tumekutana na hizi timu zipo kwenye familia, kwenye nini, hizi timu zipo, watu wanalisishana. Kwa hiyo kuwa na mashabiki wengi hilo tulishagazoea, yani inakuwa ni utamaduni tu, tunajua kabisa kwamba hizi timu zetu kubwa hizi zinapokuwa kokote zinakuwa kama zipo nyumbani kwa upande wa mashabiki. Ndio maana hilo tumeshagalipokea tokea zamani, kwa hiyo hatuna tension ya kusema kwamba da, kwa nini sisi hatuna mashabiki. Umeona? Unapofanya vizuri hata wale walioko mbali wanasogea.
Tumalize na hili, mnaenda kucheza na Young Africans. Nyie mtakuwa ni nyumbani KMC, lakini ukitazama pia Young Africans uwanja wa KMC ndo wanautumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kunakuwa na ugumu kiasi gani kucheza na timu ambao wote mnashare uwanja mmoja?
Haina ugumu kwa sababu tunafanyia mazoezi hapa na wao wanafanyia hapa, haina ugumu wowote. Yaani hiyo ni sawasawa tu tumegawana vipindi tu, umeona? Haina ugumu wowote kusema kwamba yani ina ugumu kwa sababu wao wanatumia hapa na sisi na hapana. Hiyo ni mchezo tu wa kawaida, tunachukulia mchezo wa kawaida. Wao ni timu kubwa, tunawaheshimu. Sisi tunakuja kama timu ya pili. Kwa tusubiri tu wakati wa mechi ufike na Mwenyezi Mungu atakachokuwa ametupangia, inshallah tutapokea.
Neno moja kwa mashabiki wa KMC.
Tunawapenda, wasituchoke, waje tena uwanjani, wasituache. Sisi bila wao sio kitu. Tunawategemea sana sapoti yao kiukweli.
Asante.
Asante.